Walau kwa wale vijana ambao bado wana ndoto kufika sehemu nyingine, tunatamani walau tuwe na shule za A level zaidi ya Tarime High School, ambayo kwa nguvu yangu na wewe tunaweza kusimama na tukahakikisha tuna shule ambayo hata tukimuita mama aje aone juhudi zetu, pengine ataweka mkono wake. Inawezekana, haiwezekani? Hicho ndio kipaumbele namba moja. Kipaumbele kwetu ni pale Tagota, nimesoma Rep Sekondari. Muda mwingi tulikuwa tukifika maeneo fulani, vijana wengi tunawaacha, lakini kwa sababu mpo umri mmoja huwezi mwambia chochote. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi vijana waliopo pale wanafyatua tofali, lakini wana sehemu ya kuvutia mambo yao wanayojua wao. Kwa hiyo unajikuta tunapata wakati mgumu, mmeanza 100, 200, 300, lakini siku mnamaliza shule risala ikisomwa ni nusu ya wale mlioanza. Kwa hiyo nikaona kuna haja pia ya kuweza kuweka nguvu eneo hilo, walau tusaidiane mimi na ninyi wakina mama ambao mnatumia wakati mwingi sana kulea watoto wetu ngazi ya familia, tuungane walau tuhakikishe tunachokifanya kwenye familia zetu kinaleta tija, lakini sio tu tija, tunatengeneza kizazi ambacho kesho tutampata Mama Samia wa pili na atokee Tarime. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Lakini swala lingine, swala la tatu linahusiana na kuhusu upatikanaji wa maji safi na salama. Tunajua serikali yetu chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imepambana kwa jitihada hizo. Sisi tunatamani walau kila mtaa upate kisima cha pampu ambacho mama tutamsaidia huyu mama yetu ambaye anahangaika kutafuta fedha walau kutengeneza bwawa, miradi mbalimbali ya umeme, miradi mingi ya maji, shughuli nyingi zinazoendelea SGR na mengine, walau tunampunguzia mzigo. Sasa tunampunguziaje? Ndio tukasema tuje na foundation ambayo itajikita kuhusu upatikanaji wa maji safi na salama. Hilo ni jukumu la tatu. La nne ni lipi sasa? Hilo ndio leo tufanye, leo tukutane hapa kina mama kusherehekea siku yetu ya kina mama duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Kitaifa ilikuwa kule Arusha, lakini sisi kama Wanatarime tukaona tuchukue nafasi hii kuifanya kipekee yetu ambayo itahusiana. Jukumu la nne ni kuhusu wakina mama, huduma yao hususan wanapokuwa wanajifungua, huduma ya afya kwa kina mama. Nilipokuwa kule kulikuwa na wazee fulani ambao ni maarufu.
Mpe namba yangu basi, utakuja maana boda ni wengi.
Kwa hiyo mama akiwa anatembea kutoka pale Mwibale akifika maeneo ya hapa kwetu, unakuta bahati mbaya tayari uchungu umefika. Sasa inabidi ajifungue. Anajifungulia wapi? Kwenye kichaka fulani wanatengeneza, mzee wa mtaa huu anatafutwa, akishajifungua baada ya hapo amekata kitovu, mama inabidi arudishwe nyumbani, hata hajafika hospitali, na maadamu hata kliniki hajaihudhuria. Mimi nikasema tukiamua sisi tuungane kama Wanatarime pamoja na wadau wengine, tukishaonesha nguvu zetu, tukamwonyesha mama sisi tunaweza, mama atasimama na sisi, hawezi kututupa, si ndio ndugu zangu eh? Kwa hiyo nikasema walau tupate kliniki pamoja na hizi dispensary ambazo zitakuwa kila mtaa, kuhakikisha huduma ile inapatikana. Na tukasema tukienda mbali tunatamani tupate na vitu mbalimbali kama magari ambayo yanapita mitaani kwa ajili ya kupima mama zetu ambao ni tayari ni wajawazito, kumpa maendeleo ya mtoto, afya yake, na baada ya pale akielekezwa hospitali ya wilaya tayari hii huduma awali alishaipata. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hayo mambo manne ambayo ndio kama kipaumbele chetu. Lakini yote kwa yote tunatamani tumsaidie mama yetu ambaye sasa anasema kazi na utu. Utu wetu ambao tulionao ndani ya mioyo yetu itumike utu huo walau leo na kesho, tuungane nguvu yangu mimi na wewe pamoja na wadau wetu wote ambao tumewacha nyumbani wako nje ya Tarime, tufanye jambo fulani ambalo litaleta muonekano na sura ya Tarime iwe Tarime mpya na ya mwendelezo huo. Hapo vipi mama zangu? Tupige makofi mengi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye tunaamini haya yote anayasikia, lakini tokea hapo, au sio jamani? Yes. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu ambao tuko nao, tuko na jeshi letu la polisi, lakini na ndugu yangu mengine ya serikali, lakini ametuma mwakilishi. Mimi ni Women's Gala. Kwa nini tumesema Tarime Women's Gala? Cha kwanza ni kuthamini thamani ya mama yetu ambaye walau mikoa mingi sana inakuwa inasherehekea sherehe hizi. Sisi tukasema kuanzia hapa.